Shalom shalom mtazamaji wa APC TV, ikiwa ni Jumapili nyingine na kuletea kipindi chako cha Gospel Sunday, kipindi ambacho kinakupa wewe mtazamaji nafasi ya kujua yale yaliyojiri katika tasnia ya muziki wa Injili, lakini pia utapata nafasi ya kusikiliza nyimbo mbalimbali ambazo zitakuburudisha na kukukaribisha uweponi mwa Mungu, ikiwa ni Jumapili siku ya leo. Na kwa kuanza tukafungua kipindi chetu kwa kutazama nyimbo ya Walter Chilambo akikwambia Only You. Tukirejea nitakupa taarifa mbalimbali.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza. Nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, umenibariki. Only you.
Umetoka kutazama wimbo wa Only You kutoka kwa Walter Chilambo. Sasa mtazamaji, tuende katika story ya kwanza. Siku ya leo tarehe 23 kutakuwa na tamasha la kuombea uchaguzi wa ambao utafanyika tarehe 28 Oktoba mwaka 2020. Na wahudumu watakaohudumu siku ya leo ni Boni Mwaitege, Christopher Mwahangila, Christina Shusho pamoja na Rose Muhando. Twende tukamsikilize Alex Msama ambaye ni mwandaaji wa matamasha haya ya muziki wa Injili na ambaye ameandaa tamasha hili la kuombea uchaguzi wa Tanzania. Tukamsikiza anazungumza zaidi kuhusiana na tamasha hilo ambalo linafanyika siku ya leo.
Atakuwepo Boniface Mwaitege, atakuwepo ni tamasha hilo, na pia atakuwepo Christina Shusho, watakuwepo Christopher Mwahangila, na atakuwepo pia kwa maki mwimbaji Rose Muhando. Ni muda mrefu hajaonekana katika jukwaa, lakini kwa mara ya kwanza tena naye atakuwepo katika tamasha hili. Rose Muhando atakuwepo katika tamasha hili tarehe 23. Nataka niwaambie pia Watanzania kwamba Rose Muhando yupo na yuko katika afya njema na bado anaendelea na huduma ya uimbaji, na siku hiyo atakuwepo, na nawakaribisha pia mje msalimiane naye pia, kwa sababu kuna wengi wanauliza Rose Muhando yuko wapi, kajificha wapi, lakini nataka niwaambie sasa anakuja kuibukia kwenye tamasha la kuombea uchaguzi katika uwanja. Sisi kama Msama Promotions ambao huwa tunaandaa matamasha mbalimbali, kipindi hichi tufanye tamasha la kuombea uchaguzi. Uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tumejiandaa kwa ajili ya tamasha. Tamasha letu tutalifanya tarehe 23, yani Jumapili hii inayokuja, katika uwanja wa Uhuru.
Kama alivyosema mwandaaji huyo wa matamasha haya ya Msama Promotion kwamba malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando amerudi rasmi sasa katika muziki, tukikumbuka kwamba hapo katikati alipata changamoto mbalimbali, aliugua, lakini pia alikosa mahusiano mazuri na management yake iliyokuwa inamuongoza katika huduma yake ya nyimbo za Injili. Sasa amerudi rasmi na atakuwepo siku ya leo pale katika uwanja wa Uhuru. Lakini pia kuna habari njema kutoka kule nchini Kongo kwamba wameanza rasmi kuabudu tangu kipindi cha corona kilipoanza. Sasa Jumapili iliyopita wameanza rasmi kuendelea na ibada zao kama kawaida, lakini kwa masharti mbalimbali. Kama vile tunavyojua ugonjwa wa corona bado upo, kwa hiyo wamepewa masharti kwamba wanatakiwa waingie na vitakasa mikono, lakini pia nje kanisani kunatakiwa kuwa na ndoo za kutosha za kunawia mikono pamoja na sanitizer. Na kitu kingine pia cha muhimu ambacho wameambiwa ni kwamba wanatakiwa kugawanya ibada Zao katika makundi mbalimbali, yani kwamba wawe na ibada zaidi ya moja ama mbili kulingana na wingi wa watu ndani ya kanisa, ili kuepusha ile misongamano katika ibada kipindi ibada zitakapokuwa zinaendelea ndani ya kanisa hilo. Lakini watu wa Kongo wamefurahia sana na wanamshukuru Mungu kuhusiana na suala hilo, taarifa hiyo njema iliyokuja kwao, na wameipokea vizuri taarifa hiyo. Na kwa kumalizia, mtazamaji wa APC TV, ni kuache na nyimbo ya Paul Clement ambaye amemshirikisha Bella Komba. Nyimbo hii ameachia siku ya Ijumaa ya wiki hii tarehe 21 ikikwambia Mwema. Lakini pia mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, na pia usisahau kwenda katika nyumba za ibada kumwabudu Mungu. Ulikuwa na mimi Gladness Zakaria, nikutakie Jumapili njema. Mungu akubariki.
Wema wako pia wakati hata wa machozi, wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati, hata sasa ni mwema,